Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, kutokana na skendo ama story ambazo zinaenea sana kwenye mitaani kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano kama sio mapenzi, tumeweza kuona kwamba Harmonize this moment amekuwa ameforce sana penzi kwa mwanadada Kajala. Sasa kuhusiana na topiki hiyo tukasema leo tufunge safari tupige story na mshikaji fulani hivi ambapo tunaenda kuzungumza naye, atajitambulisha yeye ni nani na atazungumza yale ambayo anayafahamu kuhusiana nayo mambo. Blaza, inakuwaje?
Poa poa bro, inakuwaje?
Kama kawa mambo naenda.
Tunamshukuru Mungu bro.
Unaona ile ile.
Yeah bro.
Bwana Blaza, wewe kama wewe kwamba watu wanatamani kwamba kufahamu kwamba wewe ni nani kwanza.
Mimi bwana kwa majina naitwa Montero Pixel, ni photographer na videographer Kajala ya mwanafamilia.
Yes, jamani, mwanafamilia ambaye ni photographer na videographer wa Paula pamoja na Kajala. E bwana Blaza, kuna story ambazo zinaenea mitaani kwamba inasemekana Harmonize ana force penzi lirudi kwa Kajala. Kwanza hii taarifa ukiwa kama mwanafamilia ina ukweli ndani yake?
Ya ukweli tunakutana nao mtandaoni pamoja na usumbufu ambao kama familia tunakutana nao kupitia mitandao ya hivyo tunakutana nao usumbufu mkubwa wa yule mshikaji.
Hebu tuanzie hapa kwamba inasemekana kwamba Harmonize alikuwa ametuma watu maeneo fulani hivi ya Kinondoni na akatumia gharama kubwa sana ya pesa katika kubandika lile bango, limradi tu kufanya ushawishi kwa Kajala apate kushawishika, limradi apate kurudisha moyo. Hii taarifa kwamba kwa mara ya kwanza Kajala aliipokea akiwa wapi au aliipokeaje?
Ile siku nakumbuka ile moment ya bango, kuna kipindi tulikuwa tunaenda Masaki kule kushuti. Kipindi tupo pale Kinondoni kwenye foreni kidogo, kulikuwa na foreni karibia na mwendokasi. So tukashangaa kuna bango kwa mbele. Yaani yeye mwenyewe ilikuwa surprise, maana hatujategemea itakuwa vile. Ya hivyo yani yeye mwenyewe alishangaa mara papo akampigia mwanasheria wake ajue ile imekaaje ile issue. Kwa hiyo nadhani ipo kwenye uongozi pia hilo jambo la bango.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kubandikwa kwa bango Kajala hajahusika.
Hajahusika na hajui chochote. Na
Mbona inasemekana kwamba waliyapanga Harmonize pamoja na Kajala waliyapanga waeke vile ili mradi mambo fulani hivi apate kunoga mtandaoni.
hapana, Kajala hajui na kesi ipo mahakamani kwa sasa. Ya, kesi ipo mahakamani hivyo, maana hajalipwa kuweka kwenye bango wala kulipia kitu chochote kuhusiana na Kajala. Yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba baada ya Kajala kuwekwa kwenye bango akaenda kushtaki mpaka kesi kufikia hatua hiyo.
Ya, ipo kwa mwanasheria wake. Ya, kwa hiyo sasa hivi Harmonize yupo kwenye mashtaka, anashtakiwa hiyo kuweka bango. Bila.
Sasa tukiachana na masuala ya bango, kuna vitu fulani hivi ambavyo Harmonize anavifanya na kuwa ni mtu wa kuposti sana Instagram kwenye Insta story pamoja na posti zake nyingi, mara nyingi anakuwa ni mtu wa kumlilia Kajala kwamba turudiane. Kwanza zile posti ambazo anaziweka kwenye Insta story pamoja na kawaida tu kwenye Instagram, Kajala anazipata au hazipati?
Kajala anazipata maana kwa sababu yeye kamblock, lakini anazipata kupitia watu wengine. Maana kuna watu wanamtumia kwa WhatsApp huku, kuna watu wanamtumia DM za Instagram, so hivyo yani anatumiwa, lakini yeye kuona haoni kwa sababu kamblock WhatsApp, kamblock Instagram na Twitter pia. Yeah.
Ina maana Kajala amemblock Harmonize.
Ya, hawana mawasiliano yoyote chochote kile bro.
Hawaongei kwa chochote kile. Hai bwana, hii ya moto sana.
Ya, hivyo yani.
Bwana Blaza, ukiwa kama mwanafamilia, kuna tetesi fulani zinasema kwamba kitendo cha Harmonize kutaka kurudisha mahusiano na Kajala maana yake amepania katika kuishusha ile EP ya 4, kwa sababu inafahamika kipindi ambacho Harmonize alikuwa amelipia gharama kubwa sana katika kuweka lile bango, ndicho kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kuamini kwamba kulilizi ile EP yake ya 4. Hivi kuna uhalisia wowote ambao ni kweli kwamba Harmonize kutaka kurudiana na Kajala maana yake kuishusha 4?
Ya, tunaweza tukasema ni ndio au sio kwa sababu ile ni biashara. So mtu anapofanya vitu kama vile haujui yeye mwenyewe nia yake kubwa ni ipi. Ndio maana nahisi Kajala anakuwa mzito kumkubalia, ajui anafanya serious au ni kiki pia. Ya, na si wenyewe tuna wasiwasi kama wanafamilia.
Ina maana nataka kusema kwamba Kajala na ustaa huo au kwamba ana umaarufu mkubwa kiasi kwamba kuvuma kwake yeye kunaweza kusababisha 4 ishuke.
Bro, Kajala bosi wangu ananilipa hela nyingi bro. Kwa hiyo ukubwa anao, ukubwa huo anao wa kutingisha. So umeona sasa hivi dunia imezizima, Instagram yote yake. Hivyo yani.
Alafu kuna story fulani hivi inasemekana kwamba Harmonize alikuwa ametumia mtonyo fulani hivi kwamba pesa nyingi sana katika kumlipia ada ya mwaka mzima Paula, na kitendo hiki maana yake kwamba Harmonize alikuwa anafanya ili mradi apate kumfanya Kajala au ni kwamba Harmonize ni mtu wa thamani ili mradi apate kurudisha penzi. Kwanza Mulisikia vipi kwamba Harmonize, amini kwamba Kajala alipokea vipi baada ya Harmonize kuwa amemlipia ada Paula?
Ya, Kajala alipigiwa simu na mwalimu wa Paula, kuna hela imeingia kwenye akaunti yake ya shule. So kufuatilia sasa na maneno yako ndo nakuja na price dot, kumbe nilikuwa ya Harmonize. Maana hata familia tulikuwa hatujui, sijui alifanya surprise hivyo, yani tulikuwa hatujui chochote kuhusiana na hiyo pesa hivyo.
Sasa kwa mtazamo wako kwamba huwezi kuona kwamba triki ambayo Harmonize ameitumia kumlipia ada nyingi sana Paula anaweza akampata Kajala?
Wengine wanaamini mapenzi sio pesa, kwa hiyo brother azidishi na imani atampata.
Hivi kwa mfano ungekuwa wewe kwamba ungeweza kufanya mambo ambayo ameyafanya Harmonize?
Zaidi mzee, maana alichezea bahati. Si unaona toto lile bro. Hivyo yani toto.
Unamlipia ada mtoto mtu ili mradi mama yake apate kukubali, ungeweza kufanya hivyo kweli?
Ningefanya upendo, lakini sina uhakika kama ndani yake kweli kuna ukweli kwenye upendo wake.
Na wewe unaamini kwamba Paula, amini kwamba Harmonize anaweza akapata alichokitaka?
Kukipataje bro?
Kumpata Kajala kwa kitendo cha kumlipia mtoto wake ada?
Yule ni mama, afu kuna mapenzi baina ya mama na mtoto, inaweza ikamconvince pia.
Bwana, mbali na hivyo, juzi kati kulikuwa kuna skendo fulani hivi inaenea kwamba Harmonize alikuwa ametoka dina na Rayvanny, na kitendo cha Harmonize kukaa karibu na Rayvanny alikuwa anamaanisha kwamba design kama anatengeneza njia ya yeye kumpata Kajala. Kwa maana hiyo kwamba haamini kwamba Rayvanny anatoka na Paula alafu Harmonize angetoka na Kajala. Kwamba hii kwamba Kajala ameisikia kwamba hawajaisikia.
Hiyo sisi wenyewe tumesikia tu juu juu kwa kupitia kwenye peji za udaku, lakini sina uhakika kama ni kweli. Lakini kiundani kuna mshikaji wangu alinipigia naye pia akawaona. Nadhani watakuwa wenyewe walikutana. Yeah, Rayvanny pamoja na Harmonize wamekutana kuongea hizo moment. Yeah. Alienda Konde Village pale.
Kwa hiyo Kajala kwanza na Rayvanny wanaongeaje story? Anapiga story vizuri tu au kuna tatizo lolote?
Hamna shida, anaitana mtu na mkwe wake bro.
Kwa hiyo kama mtu na mkwe wake alafu Rayvanny anapiga story vizuri na Harmonize, maana muda wowote Kajala anaweza karudi kwa Harmonize.
Ndo tunaje tumuombe Mungu pia Harmonize kama atakubaliwa au la.
Yes, bwana, ukiwa kama mwanafamilia wa Kajala, kuna skendo ambazo Harmonize inasemekana alimtumia Glay katika kumshawishi Kajala ili mradi wapate penzi kurudi. Hii taarifa imekaje?
Brother alimtumia kweli, alimtumia Gray kwenye hiyo issue ya kumpata Kajala, lakini kitu kilichomkuta Gray juzi, walikuwepo wapo Element, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana, wamepigana sana Element huko bro, yani wamepigana vibaya mno. Sasa hivi Kajala na Gray hawaongei kabisa, ni vita moja nzito mzee. Yeah, nzito sana.
Kwa hiyo hii taarifa ina ukweli kwamba Agley ni mtu wa kati kati ya Kajala na Harmonize, ama kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba Agley ni kipikipiki posta.
Ya, yani kama kwa Define anajaribu kulipambania lile penzi, lakini hivyo, lakini dawa kaipata, amepigwa sana mzee, amepigwa sana, amepigana juzi kati, wakabidi watu waingilie hivyo, mpaka Kajala akapelekwa polisi kalala. So ni issue kubwa sana ipo.
Bwana, mbali na hiyo kuna hebu bwana, mbali na hiyo, ukiwa kama photographer ama mtu ambaye unakaa sana na Paula, maana yake wewe ni mtu ambaye unampiga picha Paula na ndio mtu ambaye unambidua vile Paula inavyotakikana, kwa sababu inasemekana kwamba mpiga picha ndiye mtu ambaye akimweka mwanamke vyovyote anakubali. Sasa wewe changamoto yako ipo vipi katika kazi, kama na wewe na Paula ukiwa kama mwanaume huwa unapata changamoto gani yani?
Brother kwanza ile peace, lakini namchukulia the way kama mdogo wangu, maana ni mdogo sana Paula. So namchukulia kama mdogo wangu, tunafanya kazi, maana unajua hujai kukiotesha kibarua nyasi. Kwa hivyo lakini changamoto ni kubwa sana, unashangaa mtoto kapita na chupi, yani vitu kama hivyo. Yeah, vitu kama miadarati ni hatari bro. Hivyo.
Bwana, ukiwa kama mwanaume unaweza ukavaa viatu vya Harmonize, au unaweza ukasema kwamba ukamshauri Harmonize, una kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Harmonize kuhusiana na masuala mazima ya yeye kulifanyaje tuseme kwamba kulihangaikia penzi lake kwa Kajala, wewe unamshauri nini Harmonize?
Akome, maana hivyo ni misumari, mtu anaachwa hataki, anang'ang'ania. Brother, ungekuwa ungefanyaje? Akome, mpaka moyo sijui tuupige marungu mzee.
Ina maana kwa mantiki kwamba kwenye kazi yako wewe changamoto gani unaipata pindi Harmonize anapokuwa anamsumbua Kajala?
Kama juzi kati tupo kwenye hiyo tamthilia ambayo anakuja nayo, hiyo ni yani kuna tamthilia fulani anakuja nayo Kajala. Tupo location, jamaa kapiga namba ngeni tofauti tofauti karibia 20. Dakika mwisho KAJALA ana macho matatu akabidi aitie kwenye maji. Simu katia kwenye maji. Si unajua zile ukitia kwenye maji lakini hazizime. Hivyo katia kwenye maji. Kwa hiyo ni hivyo, yani anamboa kiasi kwamba mpaka anajichukulia sheria mkononi hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Harmonize anasumbua kweli kweli kwa KAJALA.
So kwa namba moja bro.
Mixer kumbadilishia namba.
Namba tofauti, namba kibao.
Na KAJALA haelewi.
Hivyo yani kaka.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako hapo nataka kuniambia kwamba hili penzi litaruji au ndo basi tena?
Atafuta wanawake wengine. Sasa hivi achukua Kichina kaka, Kichina. Lakini pale naona arudi kabisa. Arudi mzee. Kwanza sasa hivi tunamuona mbaya. Mtu kakomaa mzee. Chana naye arudi pale.
Bwana, thanks for your time.
Thanks bro.